Uko fresh?
Tunashukuru Mungu, sijui wewe.
Okay, tuambie mzee, 2020 imeanzaje kwako?
Kiukweli more blessings. 2020 imekuwa mwaka mzuri sana kwangu na especially pia nilikuwa nimejipanga. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa uhai kwa sababu hicho ndio kitu muhimu sana na afya. So nilikuwa nimejipanga vizuri kwa mwaka 2020 kuweza kuwaletea burudani nzuri mashabiki zangu as always. Na kumbuka mwaka wa jana tulikuwa tumefunga na track moja, so this time kidogo tunaenda na mwendelezo mzuri. So 2020 ni kazi nzuri. Yeah.
Tumetoa nyimbo nyingi sana na wewe, watu wengi walikuwa wanazungumzia mshikaji fulani kama Mnyamwezi, yani ana swaga fulani za Kinyamwezi sana, hatujajua kwa sababu ulikaa sana na Akon na watu wa nje. Mapokezi yako sasa baada ya kufanya ule mziki wetu wa Kitanzania, wewe unayonaje?
E bwana, mapokezi kwa kweli ni mazuri sana na mi naweza kusema tu kwamba nimesikiliza kitu gani ambacho watu wanataka, lakini pia vile vile ni kama kumbusho, kwa sababu nakumbuka niliwaahidi kwamba mimi ni mtu ambaye nafanya vitu tofauti tofauti. So ni moja kati ya plani ambazo nilikuwa nazo kufanya vitu tofauti. Nakumbuka nilitoa wimbo wangu wa Nice Couple. So yeah, nadhani ile time ambayo nilitoa wimbo ule wa Kiingereza na wakawa wanasema bwana, tunataka vitu vya Kiswahili na kuchezeka. So nikaambia tu chill guys, vitu vinakuja na kitu kama hicho nimetoa. Nashukuru Mungu wamepokea vizuri na yeah, support nzuri.
Mayunga, mimi naweza nikasema ni moja ya watu ambao wamejifunza maisha mawili tofauti sana. Maisha ya kibongo au ya Kiafrika tunaelewa sana na tunaelewa Watanzania wanataka nini. Maisha ya nje pia, Umarekani mwingi ule tumejifunza sana. Tukija kwenye burudani, tofauti ni nini?
Tofauti mshiko tu mwanangu, kwa sababu thamani kwa kimuziki, kwa sababu wenzetu wameshatutangulia. Kwa wao wanafanya vitu kwa picha kubwa na mafanikio ni katika picha kubwa, lakini kwetu ndio hivyo kama tunavyokuwa tunajisogeza. Of course ipo tunapata riski kwa nafasi yake, lakini si kwa nafasi kubwa kama wenzetu, na ndio maana hata sisi tunajaribu kufanya vitu ili kuweza kufikia level za kimataifa, kwa sababu wenzetu huku kote washapitia na wamejidhatiti. Na kikubwa ni system, kitu ambacho ni kitu muhimu sana. Sehemu yote kukiwa kuna system nzuri ya muziki, kunakuwa na nafasi kubwa sana ya kupata mafanikio makubwa, kwa sababu system inakuwa ina operate katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa, si kwa wasanii tu, bali kwa hata serikali na nchi kwa ujumla, kuhakikisha kwamba zile faida zinazoingia katika nchi au zinazopatikana katika hizo sekta za sanaa zinakuwa zinapata nguvu ya kuleta mabadiliko makubwa katika jamii. So na ndio maana unaweza kukuta wenzetu kule hata msanii mmoja ana uwezo wa kuchukua let's say Dar es Salaam akaamua kufanya kitu, kufanya maendeleo kama vile kujenga barabara na vitu hivi, kwa sababu mziki au sanaa inawalipa kwa nafasi kubwa sana. So huu ni utofauti mkubwa, lakini pia hatuko pabaya, na tunaendelea kujifunza na tunajikongoja, tutafika pale. Yeah.
Mimi nisiwe mnafiki. Nilikuwa nimekuwa na mshikaji wangu mmoja, tulikuwa tunapiga story ya baadhi ya wasanii ambao wamepata connection za nje.
Yes.
Yeah, tulikuwa tunaongelea, akatajwa Mayunga.
Yeah.
Mayunga ule mwamba alitonga ngoma moja na Akon. Kwa jina la Akon, ingawa Mayunga hakuwa staki hivyo, hakuwa msanii mkubwa sana, lakini watu walitegemea kwa jina la Akon lilivyo, basi Mayunga ungekuwa mtu mwingine sasa hivi.
Yeah. Ni kweli.
Yaani tungekuwa tunaongea na mtu mwingine sasa hivi, huenda labda tungepata kolabo kama 3, 4, 5 za wana kutoka Marekani.
Yeah.
Sijajua tatizo lilikuwa lipo kwenye mkataba, lilikubana kwenye mkataba, au tatizo tulishindwa kuchezea ile nafasi ambayo tulipata.
Mi nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akapata nafasi afu ikawepo asiitumie kama kweli anajua ni kitu gani ambacho analenga na ni kitu gani ambacho anataka. Kwa sababu mi mpaka nimeingia kwenye mashindano, mpaka nimejituma na mpaka kwa Mungu kanijalia nikashinda, nikawakilisha vizuri nchi yangu. Kiukweli ni alama moja wapo ya kuonyesha ni jinsi gani nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo muhitaji siku zote achoki. Kwa hiyo naweza kusema ni system tu ambavyo zilivyokuwa zimekaa, na hiyo ni kwa sababu unajua tunatokea kwenye mashindano. So ni different kutokana na labda mtu umemapproach tofauti na naleta huo tofauti kwa nafasi gani? Kwa sababu inapokuja kwenye suala la Akon kufanya na mimi kazi, ni moja kati ya zawadi ambayo ilikuwepo ndani ya mashindano.
Na baada ya hapo kwamba afadhali ningekuwa sisainiwi sehemu, lakini nilikuwa nasainiwa na Universal, ushaona. Kwa hiyo ile kitu ndo inaleta kwamba sasa huyu ameenda kusainiwa Universal, ina maana hata kama Akon alikuwa ananihitaji, ina maana kwamba anaweza kuona huyu sasa yuko Universal, so nadhani hatuwezi kufanya kazi kwa nafasi hiyo. Lakini pia kitu kingine tu ni kwamba connection ndio kila kitu siku zote. Connection ndio kila kitu, na vitu vingine vina take time, vinachukua muda. Ingawa matarajio siku zote yanakuwaga chanya kwa kile kinachoonekana. Mfano hata mimi mwenyewe nilifikiri hivyo, lakini kama vitu havijaenda kama vile ulivyopangia, basi huenda kuna namna ambavyo inatakiwa iwe, na unatakiwa sasa ustruggle au wewe utafute nafasi upambane ili uweze kuipata.
Okay, lakini unahisi kile ambacho watu perception za watu zilivyokuwa zinawatuma na wewe ya kwako ilivyokuwa nakutuma baada ya kufanya ngoma na Akon ndo kile ambacho tulikipata, au unahisi haukufikia kabisa kile ambacho ulikitarajia kwenye akili yako?
Kwa sababu kama vingeenda hivyo kama vile ambavyo mimi pia mwenyewe nilidhani vilitakiwa viwe au kulingana na mikataba itakiwa ile, nadhani tungekuwa sehemu mbaya, I mean kubwa, mbali zaidi. Yeah, lakini kulikuwa kuna vitu ambavyo vilijitokeza hapo katikati, na hususan masuala ya usimamizi havikwenda sawa. So baada ya hapo then tukaona ni namna gani tunaweza tuka toka katika hiyo nafasi kuangalia namna ya kuweza kusongesha gurudumu kwa njia nyingine tena. Yeah.
Okay. Uliamua kuomba wewe urudi kwenye life lako lile la kawaida, au wenyewe waliona labda huu kijana labda hawezi kutupeleka tunapotaka sisi?
Of course, Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, hawa watu hawafanyi vitu vya kubahatisha. Ina maana hata kwenye mashindano ungemwangalia mtu ambaye wanaweza kumchukua na kwa sababu wao ndio walikuwa kwenye kiti cha kuweza kuangalia ni nani anawafaa. Yeah.
Wewe ndio uliomba kurudi kwenye issue za
Of course mimi ndo nili terminate contract ya kwamba bana nitoke pale ili niweze kuangalia, kwa sababu hakuwa kuna continuation zingine ambazo zinaendelea. So ni matatizo tu ya lebo kubwa zinazokuaga, watu wengi wanazungumzia nadhani hiki kitu, lakini it's not a big deal kwa sababu mwisho wa siku kwamba kipaji kipo, nguvu ipo na kuamini kupo. Kwa mfano kama ukiniuliza mimi, man brother, yani mimi nina ndoto kubwa na yani alafu najituma sana kuhakikisha kwamba na naamini, kwa sababu hata pale nilipofika wengi sana walicheka nyuma kwamba it's not simple, haiwezekani, lakini tulifika.
Yeah, sure.
Lakini na imani kwamba ni juhudi tu na kujituma, na uzuri tu hatuko pabaya.
Ndio, tuko pazuri sana.
Connection tulizonazo ni zinatusaidia, lakini sio tu kwamba watu waone kwamba ni hivyo hivyo zitaendelea. Sasa hivi kuna ku take time, kuna vingine vinatakiwa virekebishe kuhakikisha kwamba hatukosei tena, unaona. Ya, kwa sababu mimi kama msanii sitopenda kuangalia sanaa yangu kuna namna inaenda tofauti na vile ambavyo mtu anatamani kuiona au mashabiki pia wanatamani kuona, kwa sababu hiyo ni kiu ya wale watu ambao wanaangalia, wanaona kabisa kwamba maendeleo mazuri kwa msanii wao, especially anayetuwakilisha. Kwa hiyo unaona imewasikitisha watu wengi, lakini wala wasife moyo kwa sababu msanii wao yupo na uwezo anao na vitu vikali tu anafanya na vinafika bado kimataifa, unajua. Na wale wale wanaviona, wanavipokea na wana appreciate, lakini tunaangalia namna gani tunaweza tukafanya ili kufika.
Okay, sawa. By the way, tuna ngoma mpya ya Mazigzaga.
Yeah.
Nilikuwa naipitia ile ngoma ya Mazigzaga, bwana, nilikuwa naicheki, ngoma kali sana, ni bonge la dude.
Shukrani. Benga.
Benga. Imeleta?
Benga hatari.
Benga hatari.
Yeah.
Wakati naipitia nikawa napenda sana maoni ya Watanzania.
Yes.
Kwa sababu kwenye comment watu wanaamini mtu ana comment labda wengine watu wa matusi, lakini pale ndo unapotokea kuchukua maoni ya watu wako.
Yes. Yes, kabisa.
Message karibia ngapi? Mmoja kaandika kwamba ujamaa ana kipaji sana.
Yeah.
Yaani ana kipaji sana, lakini kwa mziki wetu ulivyo na figisu, yaani una mafundofundo, sidhani kama ataonekana. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Mimi nataka nijirudi kwako.
Yes.
Umejikubali kwamba wewe mwenyewe una kitu na una kipaji na unajua na unajituma sana.
Big time.
Unahisi shida iko wapi? Tujaribu kuwa kweli tu ili kama tutapata msaada tupate msaada. Unahisi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava, Mayunga jina ni kubwa sana.
Yes.
Unaelewa vizuri? Jina ni kubwa sana kitambo. Alafu mtu akija kumwangalia Mayunga kawaida unaona, come on bro, inakuwaje? Unaelewa? Wewe unahisi shida iko wapi kwenye mziki wetu?
Mimi nadhani ni mazoea ya kati ya vitu ambavyo wameweka mbele kuviona ambavyo huenda wengine hawawezi kuvifanya. Lakini kitu ambacho wanatakiwa kutambua ni kitu kidogo sana. Support is everything, hususa katika kile kitu ambacho mnahisi na mnamwamini kabisa huyu mtu ni mtu ambaye anaweza kufikisha bendera yetu hata zaidi ya Nchi ambazo alizoweza kufika. Na kwa sababu unajua kikubwa sisi tunatakiwa mziki wetu tuangalie katika njia kubwa sana brother. Yaani mimi nakueleza ule ukweli, tuko wachache sana huko nje tunaowakilisha Tanzania na haipendezi kiukweli, tunatakiwa tuwe wengi, lakini hicho kitu kinatakiwa support kubwa itokee nyumbani kuhakikisha kwamba tunafika pale. Umeona? Na kwa upande mwingine naweza kusema hata kipindi ambacho shindano letu lilikuwa limeanza, kiukweli halikuwa watu wengi wanalifahamu, unajua. Kwa hiyo watu wengine tulichipukia tu tukaingia kama fursa fulani tuliona. Lakini nashukuru watu walikuja baadaye kujump in kuona kwamba bwana Mtanzania na vitu kama hivyo. Ilileta picha nzuri. Kwa hiyo ile hamasa na kusukuma vitu vya nyumbani viendelee kwa staili hiyo, na bila kuangalia tu mpaka mtu afanye mafigisu fulani au sijui makiki fulani, unajua zile vitu. Kikweli mimi zangu wataziona figisu, lakini ni figisu ambazo in a positive way tukuleta maendeleo of course kwenye jamii na kuhakikisha tu kwamba tunafikia. Yani mimi kiu yangu kubwa ni kuona watu wengi tunafanikiwa na katika sehemu tofauti tofauti, sio tu sanaa ya muziki, tuweze kufika yale malengo makubwa, kwa sababu sikufichi, mimi na imani hapa duniani especially Afrika, katika nchi ambazo kuna watu wana vipaji bro, Tanzania imebarikiwa. Lakini ukiangalia watu wengi ambao wanafanikiwa Tanzania kwa nchi za nje, unakuta ni juhudi binafsi tu wako wenyewe wenyewe.
Wale wenye vipaji.
Yani unakuta mnastukizia tu, mnasikia Mtanzania aliyefanya fanya hivi na hivi. Kwa hiyo ile inakuwa kidogo lazima watu watambulike. Hata wengine ambao wanashiriki kwenye vitu vingine au wanaoenda, kwa sababu mwisho wa siku sifa zinageuka zinarudi nyumbani. So and Tanzania is a beautiful country, man. Yeah, and we are proud of our country kiukweli.
I see.
No.
Kwa hiyo tunategemea kuona mziki wetu unakuwa mkubwa. Tuna vipaji vingi sana, lakini mziki wetu hauwezi ukatambulika nje kutokana na mafundofundo fulani, si ndio?
Yes. Kikubwa kwanza ni support. Support ya vipi? Kwamba hata wale ambao tumepata nafasi ya kufika nje, kufikisha nje, yani wale wawakilishi, tuangalie na nyuma waliokuwepo ambao wanaweza kuwakilisha tena nchi yetu kwa huko nje. Kwa hiyo kwamba nikimaanisha hata zile connection tupeane, umeona, upendo uzidi kwenye hususan kwenye swala la, mimi na imani katika sekta ambayo mimi naamini katika sekta ambazo zinaweza zikaleta pia maendeleo makubwa Tanzania yetu, mziki, yani sanaa actually, na mziki na mambo ya kuigiza na vitu kama hivyo, na watu wana vipaji bro. Yani watu wana vipaji humu ndani. Ukiangalia watu wanao, mimi kuna watu tu wanao ni tag bro, yani mpaka nachanganyikiwa. Sometimes nasema ningekuwa na uwezo wa kusema labda na uwezo wa kumsaidia yule na yule na yule afike mbali, ningeweza kufanya, lakini nafanya kwa level yangu na wanaojua wanafahamu. So but I believe kwamba hatuko pabaya. Kikubwa tu ni kuendeleza kufanya vitu in a positive way. Hata tukitengeneza kiki tusitue, lakini tulete content pia zilizopo ambazo pamoja na kiki afu kuna kitu cha maana zaidi, inakuwa inaleta picha kubwa, kwa sababu ndio tunaendelea afu tunakuwa tunapata manufaa zaidi katika nchi yetu. Yeah.
Okay, kwa mfano wewe uliishi sana, ulikaa Marekani kwa muda, na kukaa kule Marekani kwa muda umekutana na watu wakubwa sana ambao naamini umepata exposure fulani ambao hata kwa vijana wenzako unaweza ukawashauri kitu fulani. Wewe unahisi kwa tukiacha zile support, tukiacha support, kitu ambacho wenzetu wanatuzidi ila tuna uwezo wa kukifanya na tukausogeza mziki mbele ni kitu gani?
Wenzetu hawaogopi kujaribu kwanza. Hiyo sifa yao kubwa, hawaogopi kujaribu, afu wabunifu, yani wanahakikisha mtu anaweza, haogopi mtu kuja na kitu kipya. Na vile vile ni kwamba wanaamini sana katika bro, watu wanajituma. Yani hiyo ndio kitu ambacho mimi mwenyewe naweza kusema ni kitu katika vitu nimejifunza. Wanajituma sana kwa sababu wanaamini sio rahisi, na sio rahisi kweli kutoboa. Yani kwa kule ukitoboa, na mimi niliambiwa kabisa, yani wewe kama ngoma yako ikitoboa wewe ndo basi tena. Yani wewe ndo basi tena, ni kwamba mambo mazuri. Kwa hiyo watu katika hizo vitu wanazingatia sana. Ya, na ni sifa kubwa sana ya kwao kwamba wanajaribu kuleta vitu ambavyo tofauti na hawaogopi.
Okay. Wewe kama Mtanzania sasa kule kilikushinda nini? Yaani kwa mfano kwenye kujaribu creativity labda na kujituma.
Yeah. Mi bado sijashinda na niko kwenye hiyo box ya kwamba naendelea kujituma kuhakikisha kwamba yani safari ni ndefu bro.
Yeah, ni ndefu sio
Yeah, kwa sababu sio kitu tu cha mara moja, na ndio maana nasema kilichonipeleka kule ni ile safari ya mashindano.
Lakini natakiwa niwe na more, yani lazima niwe na kitu more. Ndio maana nasema kikubwa ni connection. Na sio rahisi, usifikiri tu labda kimoja unaweza ukafanya hicho kikanani, maybe inaweza ikawa ni hata cha pili au cha tatu, yeah.
Hapana, kama bahati.
Na kwa hiyo na imani hivyo, na uzuri nimeweza kupata nafasi ya kujua kwamba okay, kumbe hivi ndio iko hivyo. Na uzuri kwamba mimi Eko naishaniambia kabisa, akaniambia kwamba huku hawana unafiki. Unafiki ya kwamba kitu kizuri wakificha au kijifiche, hapana, kinaenda tu. Na hata huko Bongo nadhani hivyo hivyo. Unaona kuna mtu anaweza akatoa ngoma ikihiti bwana haina unafiki.
Yeah, imeiti hata kama ufanye figisu gani.
Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo you just do your masterpiece pale, fanya kazi yako na nini, lakini kitu kikionekana kule kitaonekana tu. When it's the right time kwa hicho kitu kufanya kitu, kitakuwa kitu tu.
Okay, sawa. Wabongo walikushauri bwana, fanya mziki fulani hivi wa mahadhi kama ya kinyumbani nyumbani. Uliwaamini?
Of course, mimi ni mtu ambaye na kwanza mimi watokea watu wafahamu mimi ni mwimbaji. Na sio tu mwimbaji, mwimbaji mzuri. Kwa hiyo sifa ya mwimbaji chagui chaka.
Anaweza ka
Anaweza akatwist hiki akafanya hiki. Alafu na kingine mimi sifa yangu, siri yangu ni mtu ambaye naenda na vibe sana. Yeah, kwa hiyo nikikutana na beat ambayo inanipa vibe hii nikaenda hivi, so naenda. Na ndio maana ukiangalia hata mlolongo wa nyimbo zangu hazifanani. Kwamba utakuta kuna Nice Couple maadhi fulani, utakuta Please Don't Go Away maadhi fulani, anawekeza maadhi fulani, Azuku, ukija kwenye Ngozi Ye, ukija mpaka kwenye Mazigizaga.
fulani
Yani ni hivyo, ni mtu ambaye tofauti tofauti, lakini nahakikisha tu ngoma inakuwa nzuri.
tofauti tofauti. Okay, sawa.
Yeah.
Watu wanaamini ukisimamia kwenye kitu ambacho anakiamini ndo ni rahisi sana mtu kufikia malengo yake. Unapokuwa unabalishwa labda upepo na mashabiki, sio mashabiki huwezi kuwaridhisha bro.
Yes.
Ukibalishwa upepo, fanya hiki, fanya hiki, unafanya hiki, hapo ndo uwaga ni mwanzo wa mtu kutokuwa na direction.
Yes.
Wewe unalisemaje?
Hakuna mtu ambaye kwanza unaweza ukamridhisha bro, hilo kumbuka, hakuna. Hapa unaweza ukatoa hata wimbo mwingine ukawa tu R&B, lakini huyo anayependa R&B akaona huyu bana mbona angerudi kwa staili zile zile hivi. Au mwingine unaweza ukaleta hiki akani, lakini tu unachoangalia anaikubali, lakini unaweza ukaangalia kwamba hata style uliotoa ndio unapima upepo pale kwamba sasa ukishaona comment ni nyingi, na mimi sikufichi bro, mimi tu labda ngoma zangu niseme uongo hazipati support kubwa sana ya kutosha, yani airtime ya kutosha hazipati, lakini kama zingekuwa zinapata airtime ya kutosha bro, mimi sijatoa nyimbo mbaya katika nyimbo zote ukiangalia.
Lakini kuna mwingine anaikubali. Yeah, sure.
Yeah, na kingine tu ni kwamba inapokuja kwenye suala la direction, sometimes unaweza ukawa unajua hichi ndo unachopenda, unaweza ukakifanya tu, lakini kama una uwezo wa kukifanya na kile ambacho wenzako wanakuomba ufanye, kwa sababu ni sawasawa labda wewe umeenda kwenye mgahawa fulani wanapika labda vitumbua, chapati, lakini wewe ukafika pale ukaongeza tu wazo, bwana, hebu weka hata na supu basi.
Ukiwezi.
Unaona hizi chapati zina supu.
Yeah, unathaminisha kitu gani?
Unaongeza kwa sababu mwisho wa siku unaona kabisa wateja na wataendelea kuja na wanapenda ya. Kwa hiyo ni hivyo, inapendeza zaidi.
Okay, sawa, turudi kwenye Mazigzaga. Mazigzaga ni ngoma ambayo imekaa mahadhi fulani ya kibongo flavor sana.
Yeah,
Yaani ile ndo bongo flavor yenyewe. Nilikuwa naisikiliza na iangalia nikasema okay, hapa kweli yani tuna ladha yetu ambayo tukiimba tunarizika kiaina fulani, umeelewa? Sosi kubwa walikuwa mashabiki wanataka kitu fulani na nini, lakini mimi nataka kujua Mazigzaga idea ilikuwaje?
Bwana, idea ya Mazigizaga unajua ndo naweza kusema kwamba ilikuwa ni vibe, ilikuwa ya studio imekuja kwa sababu hiyo beat nilivyoisikia alitengeneza mdogo wangu mmoja anaitwa Cloud Beats. Ni upcoming producer lakini anajitahidi sana kiukweli, anafanya vizuri sana. Shout out sana kwa Cloud. Akanisikilizisha, alikuwaga na mtindo ananitumia tu beat, lakini siku hiyo tulikuwa pamoja akaplay. Ai bwana we, nilitokea kuikubali sana. So mimi huwa na tabia nikishasikia tu hapo, hata kama siweki maneno, naanza kutengeneza melodies. So nikaanza kurecord melodies. Mwisho wa siku tuka vibe, ikabidi ni record zile melodies kwenye I mean studio kabisa. Tulivyozirekodi zile, sasa nikasema hapa mimi kwa sababu najijua unyamwezi mwingi, sitaweza kudeliver katika maneno vizuri. Kwa hapa inabidi tu nitishe, nimwite mdogo wangu mmoja anaitwa Rich Dula pale aje atishe maneno.
Yeah, Kiswahili.
Na uzuri yule ana tabia ukimpatia melodies Yani anaenda mule mule ambavyo yani midondoko ya melodies zako ambazo zimedondoka. Kwa hiyo dogo akaja kiukweli akatisha sana, shukrani pia kwake. Akaandika yale maneno ambayo ameandika mule, kwa ikawa dude. Yani kadri tunavyozidi kusikia tunaona vibe inakuja, ise bana. Dude dude basi ikawa sasa tunalihitaje hapo, hatujapata chorus hapo. Sasa tunalihitaje? Ah bana, hapo mimi sielewi, nimeshaona mazigizaga. Oh ya hiyo hiyo.
Hiyo
Limepita. Sasa nikabidi sasa naweza tunaikaje sasa melody tunakuja no no yani mwisho siku ikaja melodies kwamba no no mazigizaga, ndio tukaingia huko.
tutafute sehemu ya kutengeneza mazigizaga. Okay.
Yeah.
Kuna nilikuwa na tunasikiza kama verse ya kwanza.
Yes.
Kuna mtu akanambia kuna melody fulani kama za Mwanza Mwanza Nyegezi. Unaelewa? Akaona ananiambia akasema, imetengenezwa na Liza nini? Akaniuliza hivyo. Ambia no, sikumwangalia producer kwa haraka haraka. Lakini akaniambia yanaendana vile vile.
Kikweli sidhani, labda tu
Hebu jaribu kuimba kidogo.
maneno ya kwanza.
Hebu imbe, anza tu kuimba. Kabla ya kufika kwenye chorus.
Okay, hiyo mwanzoni pale kwa sababu tulikuwa tumeanza tu ooh yeah, ooh yeah yeah, ooh ay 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 ay, minavyokawazia katanipa madakesi wewe, na minakamia nimenasa sichomoki wewe, kimo changamia nikiweka sikukosi wewe. So naona labda tu ni vibe lake tu aliona.
Yeah, labda vibe lake tu ya. Leo ngoma ni kali sana mzee. Ya, dude kali, lakini pia Hanscana katisha sana kwenye ile dude.
Ujue mule Hanscana kama design alinipania sana. Alafu kingine Hanscana, mimi ndo kazi yangu ya kwanza tunafanya naye.
Unafanya nini?
Alafu mbali na hapo Hanscana tulifahamiana muda sana. So tulikuwa tulishapangaga kitambo tufanye kazi, lakini hivi hivi kitambo. Yaani mimi na Hanscana tulikutana, nakumbuka kipindi hicho ananiambia kwamba Mayunga, yani tumekutana kwenye mgahawa fulani, tujatoka hapo, yani hamna ambaye ametoka hapo. Tumekutana tunakunywa chai sehemu shilingi 1000 na chakula cha jioni. Anatuambia Mayunga, yani mimi plani zangu mwaka huu, yani hivi ananipa nani plani zake na mimi nampa za kwangu.
Plan zake ya.
So ni mtu ambaye kikweli anajua hata na mimi sehemu gani ambazo nimepitia ili kuweza kufanikiwa. Na mimi mwenyewe pia naona kwa sababu tulishare mawazo na kuona kwamba da I say hii life na so alivyoona kwamba bwana ndugu yangu sasa hivi kwa tunaenda kufanya kitu, acha nikufanyie kitu. So yeah.
Hongera sana mzee, Mazigizaga ni kali sana. Na mimi naomba Watanzania kaicheki Mazigizaga one. Mwana katisha sana, anakuambia unaita nini? B
Benga moja la hatari, fire.
Okay, sawa. Mayunga, sisi tunaamini ni mwana fulani hivi wa mahadhi ya Kinyamwezi sana. Tusiwe wanafiki. Kwenda kule bwana mbele lazima utapata na upepo upepo fulani. Utapata kama utakuja na vipafu yao. Umeelewa? Lazima. Okay, sawa.
Si haba.
Kwa kipaji ulichonacho, hata nilikuwa nasoma baadhi ya comments, wengi wakawa wanashauri sana. Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri na niliona orodha kama kuna Diamond, kuna Konde Boy. By the way, Alikiba alikuwa anasajili, nilikuwa natafuta jina la Alikiba naona, lakini sijaona mtu anaorodhesha, lakini kaona huyo, nikaona Mario, mtu anakwambia, mwingine akasema sio Aslay, sio, umeelewa?
Yeah. Yes.
Lakini majina ambayo yalizidi sana ni watu Wasafi. Mashabiki wao, kama ulivyosema, mashabiki wanaamini sana ukifanya wimbo labda na mtu wa Wasafi, yani wewe kama by the way ndo lebo ambao ni kubwa kibongo bongo, yani ni kama ndo umefikishwa mjini, yani ulikuwa njia lakini umefikishwa mjini.
Yeah. Yeah. Yes.
By the way, unazungumziaje hiki ambacho mashabiki labda wamejaribu kukuomba na nini, na wana mashabiki wana appreciate sana kutokana na kipaji chako?
Mimi naweza kusema ni wazo zuri sana, na kwa sababu sifa ya wasanii sisi tunaibiana mashabiki. Kitendo cha kumshirikisha msanii mwingine katika ngoma yako kinaongeza chachu fulani, na hiyo ndio inakuwa ni pia ni unaongeza kitu. So ni wazo zuri, na pia actually sio kwamba hayajafanyiwa kazi, so yamefanyiwa kazi. So mashabiki waendelee tu ku stay tuned na vitu vitakuja na vitatoka. Kuna collab ambazo zitatoka na zingine tunaendelea kufuatilia kufanya na wasanii wengine, ili tu kuweza kufanya kile ambacho wao wanapenda zaidi.
Okay, sawa, mimi naomba wape update kidogo kinachoendelea, labda tushabonga na nani, sinajua zile mashabiki, yani ndo kawaida yao.
Kwamba kuna ngoma ya nani na nani inafuata.
Nani hata kama bado hajafanya ngoma nao, lakini Ushaanza kufanya connection na nini, mawasiliano?
Okay, wasanii kusema za ukweli, wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi na mimi napenda iwe wawe excited hivyo hivyo, endelee kuwa excited. Nitashare tu very soon kwa sababu kuna ngoma hapo, Mungu akipenda inshallah, sisemi lini. Maana nakuaga na deni sana nikishasemaga soon alafu inakuwa inasumbua. So itakuja ngoma ambayo lakini natarajia tu ngoma itayofuata itakuwa ni collab, lakini pia na ni msanii mzuri na msanii mkubwa. Watanzania wengi wanampenda. Na nadhani pia watakuwa nimeongezea kitu katika vile vitu ambavyo ya, mimi sasa hivi nacheza na kile ambacho pia wanachokipigia makelele, na sio kwamba nilikuwa sichezi navyo. Nakumbuka kuna vitu tu nilikuwa naviweka sawa, ndio maana unakuta kuna videlay delay vya vitu vidogo vidogo vinakuwepo, lakini ni kwamba hakuna tu msanii ambaye hapendi kuwa na mlolongo mzuri na mwendelezo mzuri, lakini tunaviweka vitu vizuri ili tuweze kufanya vitu vizuri zaidi.
Yeah, lazima. Serious zaidi. Okay, sawa Mayunga, moja ya vitu ambavyo usingeweza kuacha kuuliza, tunaamini kwa mfano kwenye mpira sasa hivi tuna mtu kama Samatta.
Yes.
Wewe kama ni mchezaji ukienda Kenya kwamba wenyewe mna nini, utamtaja Samatta. Sisi tuna Samatta, unaelewa?
Yeah.
Tukija kwenye
Hawataki kusema wa kwao.
atakwambia ule wetu ule. Okay, sawa.
Yeah, kabisa.
Kwenye mziki bwana, mziki wetu uko vizuri, sisi tunaamini, na Afrika mziki wetu unafanya yaani kati ya nchi 3, 4, 5, Tanzania imo kwa nchi ambayo mziki wao unafanya vizuri sana kwa bara letu la Afrika.
Yes. Yeah, ni kweli.
Tukija kwa Marekani ambao ulijaribu kukaa kidogo, mziki wetu unauonaje? Na kama kuna watu wanasikika labda ikivipi yani? Yeah.
Kwa kweli nisiseme unafiki. Yaani niseme uongo, na ndio maana nakumbuka kama utaweza kukumbuka nyuma hapo nilisema tuko wachache sana. Nikimaanisha kwamba tunahitaji more efforts na more support. Yani supporting each other, and tusapotiane. Sawa? Sisi wote kuweza yani kuwa wengi kule. Wa Nigeria wametutawala kinafasi yao kwa sababu wenyewe wanasapotiana kwa nafasi kubwa, alafu wako wengi, unajua wamespread all over, yani wako sehemu nyingi. Lakini sisi kwa kweli bado, yani tunahitaji nguvu ya ziada. Sisemei kwa ubaya, yani kama kwa ubaya yani ndio kwamba tumenani sana, lakini huo ndio ukweli. Tujitahidi, tupambane kwa nafasi kubwa ili tuweze kuwa wengi, na hao watu kama ndio tunasema mziki huko duniani watutambue sana.
Okay.
Watutambue sana ili
Tuwe tu tuseme ukweli. Sasa wasanii wengi wa Tanzania wanaenda kufanya show Marekani. Hii waga na imekuwaje? Mimi sometimes waga najiuliza sana. Yaani
Hiyo kwa sababu unakuta mimi nitaomba nikurejeshee hiki kitu alafu nione wewe utanipa jibu gani. Unataka tufike kule tufanye show kwa taifa letu, au unataka tufike kule tufanye show kwa mataifa ya watu wote waliokuwepo mule ndani Marekani, wote walokuja, yani wa sijui wa kutoka wa nchi hii nchi ile, yani wapo ambao wanaishi Marekani, kwamba unataka tufanye show kwamba tu labda wamekuja wa Tanzania na wa Kenya labda na wa Nigeria kidogo, au unataka tusumbue mpaka ile ngozi yao?
No, ili kufikia malengo lazima tusumbue kila ngozi mzee.
Basi kama ni hivyo, bado tuna safari ndefu na tunatakiwa tukaze ili tufikie yale malengo kwa staili yetu ambao tuko kule wachache sana.
Okay.
Sitaki kuweza kuanza kutaja majina sijui nini, yani ninukuliwe tu kwamba tuko wachache, ila tunatakiwa tuwe wengi sana kule.
Yeah.
Yeah.
Tulipata nafasi ya kushinda, tukapata zawadi zetu ambazo tulikuwa tunastahili kuzipata.
Yes. Yeah.
Tukija katika mziki sasa, naamini hata watu wengi sasa wanataka kujua yani uliwekeza kwenye nini Mayunga? Tuje Mayunga kama Mayunga, si tuliwekeza wapi, tuliinvest wapi baada ya kushinda?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tulipata offer ya na Airtel na Akon, tunaenda kufanya naye ngoma, si ndio? Tukafanya, na maana walikuwa wanaweka kila kitu, wanamaliza show, si ndio? Sisi tuliwekeza sehemu gani Mayunga?
Okay, kikubwa ambacho naweza kusema mimi katika nafasi yangu kubwa ambayo katika mengi ninayofanya huwa nawekeza sana kwenye sanaa yangu. Lakini sanaa yangu sio tu kwamba kutoa ngoma au kufanyaje, pia kujifunza vitu vingi katika muziki, kwa sababu tunapoenda kule kwa wenzetu, tunaposhirikiana nao, kuna lugha nyingi sana za muziki zinatumika ambazo Labda kwa namna moja au nyingine ni kama elimu kwetu sisi tunatakiwa tuzifahamu. Na naweza kusema kwa nafasi hiyo sasa nilipenda kujiendeleza kwa nafasi fulani, kujua baadhi ya vitu, kurudi darasani kidogo, kufanya mambo ya training, kujua baadhi ya mambo kidogo. Lakini mbali na hapo, kuwekeza katika mziki wangu katika nguvu ya kwamba ni nini na target gani na nini nataka nifanye hapo baadaye. Yeah, lakini mbali na hapo, kumbuka tuna personal life, yani kwamba maisha ya kawaida ya kila siku. Kulikuwa kuna biashara ambazo nilikuwa nikizifanya, lakini mbali na hapo kusaidiana na ndugu zangu baadhi. Unajua sisi tunatoka kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo unapokuwa umepata fursa fulani, hapo sasa ndipo pa kubadilisha.
Watu wote wanakukamata.
No, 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 no. Yani sio kwamba watu wote wanakukamata. Yani hapo ndo pa kubadilisha maisha yako, na lazima uanze na familia yako hata walau kidogo kuona unafanya nini. So hivyo, na tunashukuru Mungu kwa kweli, Mungu alitujalia mambo yalikuwa mazuri na tukaendeleza maisha.
Okay, sawa.
Yeah,
Kwa kumalizia malizia labda tuna vijana wengi sana ambao wanaingia kwenye mziki.
yeah.
Kwa umejifunza vitu vingi sana, umepata exposure kwa watu wengi wakubwa ambao wanajua mziki na hata kwa wasanii upcoming ambao wanatoka kwenye nchi za wenzetu. Unahisi vijana wa Kitanzania hawa ambao wanataka kuingia kwenye sanaa, wapi waga wanakwama?
Wow.
Tukiacha zile mambo support nini na nini, nataka kujua ile mtu mwenyewe, yani kuingia kwenye mziki waga labda kuna step fulani tunazikosea, yani mtu anaingia kwa ajili ya kutegemea labda kitu fulani au
Mi nadhani sio wote ila wengi wao huwa wanaingia kwanza kwa mawazo ya haraka sana, nikimaanisha kwamba anategemea yeye akitengeneza ngoma yake ni kali, akipeleka kwa huyu labda mtu fulani akiichukua itakuwa kali na atatoka, na kwa sababu anataraji kwamba ni kitu rahisi bro, akimcheki labda na brother Mayunga nini nini, atajua atamconnect kwa hapa, atamuingizia hapa labda, au labda akaenda kwa msanii mwingine yoyote kumuomba support, anajua tu ni tobo. Ila hawajiandai kwamba mziki ni safari. Mziki ni safari na hakuna kitu cha rahisi. Kila kitu kina struggle, lakini wanatakiwa tu mentality kujiandaa kwamba niwe tayari na hii safari. Kwa hiyo waliokuwa tayari na ile safari ndio wanakujaga kuona matunda. Na that's why kwamba wakitaka wapate jibu fupi kwenye hili, wapate historia ya kila msanii ambaye amefanikisha jambo, ni wapi ametokea. Unaona? Na struggle gani ameweza kushare na watu na wakazisikia. Kwa hiyo ile kwa wale wenye akili, lakini itawamotivate kujua hii safari kumbe sio ya kitoto. Kwa sababu mwisho wa siku mtu anatamani kwamba amepata nafasi ya kuonana na msanii fulani mkubwa, anajua kabisa ili tobo. Unaweza ukawa bado na msanii mkubwa na bado usitoboe vile vile. Kwa sababu au ukapata tu nafasi ukaonekana afu ikakusumbua ile nafasi baadaye, kwa sababu watu washakuona alafu wanakutarajia kwenye matarajio ambayo wewe hukujiandaa. Kwa hiyo ina maana inarudi pale pale kwamba ni lazima kujishape kwa nafasi yake, ni lazima kujiweka kuona. Kwa mfano hata na mimi kuna sehemu ambazo nilikuja kuona kwamba kumbe kuna thamani yangu inabidi niione na mimi kama msanii, ambayo hiyo thamani sasa ndiyo mafanikio makubwa sana ya mimi. Kwa hiyo na mimi inabidi nikawa najiedit, na ndio maana nasema kati ya vitu ambavyo nimefanya sana miaka miwili tangia hata natoa kazi zangu ndio, lakini nilikuwa najiedit sana kuhakikisha kwamba katika baadhi ya vitu navifanya viwe vina tija na vinaendana na kile kitu ambacho mimi na focus kukipata.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa hata Mayunga pia tulipata nafasi ya kuwa na mtu fulani ambaye ni mkubwa, alafu tukajiona da, mbona kama nimevuka sana, yani kama hatua 10, kumbe ningetakiwa niwe 2.
No, actually, yani ninachomaanisha ni kwamba kuna ile self effort na kuna ile kwamba mtu yani kwamba uko na mtu sawa, yeye hata ufanyeje anakupa backup hiyo. Ushaona. Kwa hiyo kwamba na mimi kwa mfano ndo nakupa mfano. Kwa mfano kama mimi isingekuwa labda mambo ya management kuleta hizi figisu ambazo mimi kidogo nikaona haziko sawa, na hiyo ndo narudi kusema kwamba utambuzi wangu ndo umenisaidia mimi kuweza kuona nitoke. La sivyo ningeendelea hata mngeona kama ndo nishapotea, nisiseme uongo. Yani ningekuwa kabisa labda mngesema huyu ndo basi. Kwa sababu mimi ningekuwa nakaa tu nasubiri labda wao watafanya kitu one day, lakini unaona, kwa hiyo ningekuwa hata nishapotea. So I'm proud of myself kwamba nimefanya kitu cha kuweza kuhakikisha kwamba Nimeangalia ni namna gani nifanye ili niweze kuhakikisha nasukuma sanaa yangu iweze kufika mbali.
Okay, sawa. Mayunga, kwa kumalizia, mimi naomba nitajie wasanii watano ambao unawakubali sana kibongo bongo.
Wengi.
Mimi nitajie watano.
Watano umeninyima sana, kama hata 50.
Okay, taja 10. Taja 10 tu.
Wako wengi sana. Kuna Maua Sama, kuna Frida Amani, kuna nani, kuna Diamond Platnumz, kuna Rayvanny, kuna hata mdogo wangu Tommy Flavour, kuna Miss Rizzy, kuna Ben Paul, kuna nani, Belle 9.
Okay.
Hawa watu wawakilishi wa R&B wazuri sana, Mungu aendelee kuwa bless up. Pia kuna Vanessa Mdee, yani na wengi kiasi kwamba kuna nani Alikiba, kuna Konde Boy, kuna yani naona wanakuja sana, wengi sana.
Hebu hao watoshe kwanza. Leo kaamshwa yani. Bado. Wengi. Yeah, okay. Mimi nataka leo umeamshwa leo Mayunga. Kuna ofa ya kufanya collab na msanii yoyote ambao unataka kumfanya naye. Unatakiwa utaje msanii huu mmoja tu kwamba yani huyu hata kama nikilala na mbona bwana Mayunga tunaenda kupiga bonge la collab leo.
Mmoja. Mmoja.
Pap, unampoint kwamba fulani.
Chris Brown. Chris Brown. Yaani yule mjamaa na ndoto naye, yani tangia naendelea kuota, na nakumbukaga nishai kushare hii story kwamba niliwahi kuwaza nikawaambia watu siku moja nitakuja kufanya kazi na Chris Brown, walinicheka washikaji. Ila baadaye tukaja tukafanya kazi na Akon, wakaona kama ndo inawezekana sasa.
Inawezekana.
So hata mimi mwenyewe niliamini hivyo inawezekana. Yaani kabisa tangia mwanzo, lakini nilipofika kwa mshikaji pale nikaona kwa brother pale Akon, nikaona kabisa hili ndo limeshawezekana na litawezekana.
Na hakuna kinachoshindikana.
Nataka kuprove hiyo kwa watu.
Kazi ziwe nyingi kwanza.
Yeah, kwa sasa hivi yani nachoweza kusema hata hatua yangu ya kimataifa, kwa sababu baada ya kuachia kazi hivi karibuni nitaanza pia tour yangu ya kimataifa, lakini I need to have nahitaji kuwa na branches of songs, niachie kwanza kazi nini, niwe na kazi za kutosha.
Okay.
Vile vile ili napoanza tour yangu iweze kuleta kidogo.
Tour ya kimataifa mambo iko Tanzania.
Tour ya kimataifa itaambatana na EP. Huko mbele nitakuja kutoa EP yangu ambao itahusisha baadhi ya collab pia. Kwa hiyo ili tukuweza kujimarket zaidi kimataifa, na ndo hizo naweza kusema opportunities na connection ambazo nimezipata na nitazitumia kwa nafasi hiyo ili kuweza tu kukuza mziki wangu kwa nafasi kubwa, because Mayunga na imani ni msanii mzuri na msanii mkubwa, ataweza kufika mbali na kuwakilisha vizuri sana Tanzania.
Na msanii mkubwa sana. Okay, sawa.
Yeah.
EP tuna malengo ya miaka mingapi? La kwanza, lakini la pili pia tour ya kimataifa tunamaanisha nchi hizi za Afrika na kuzunguka au worldwide kabisa?
Yes, worldwide bro.
Okay. Ni kitu ambacho plan ya miaka mingapi?
Yeah. Kwamba ni lini nitaanza kufanya? Hiyo actually nitaiweka wazi, nisingependa kuanza kuwapa watu excitement.
Ni pili.
EP ni extended platform, I mean extended playlist ya nyimbo ambayo itakuwa kama ni, au umeniuliza EP ni nini au EP ni lini?
Yeah, ambayo ni lini? Lini?
EP itakuwa nadhani kama miezi kadhaa mwaka huu,
Okay. Tunategemea kuachia pia nyimbo ngapi?
kuanzia nyimbo 5.
Okay.
Yeah, kwa sababu ikiwa zaidi hapo sasa hiyo albamu hiyo. Yeah.
Yeah, album. Okay, sawa. Tumemtaja Chris Brown, lakini kibongobongo mzee lazima tufanye haki nyumbani.
Yeah.
Tenda haki home. Nani ambao una plani na unawaza kabisa?
Kufanya naye kazi.
Yeah, kama tulivyomtaja Chris.
Hapo mimi mwanangu umenipa wakati mgumu, manake ninao wengi hapa.
No, mmoja tu.
Mimi nitajia hata watano, niruhusu watano bro.
Okay, sawa, hataja.
Yaani watano. Hapo mwanangu kuna Mwana FA, kuna Alikiba, kuna Diamond Platnumz, kuna Konde Boy, kuna Khadija Kopa, mamangu huyu namkubali sana. Kiukweli hawa watu yani nitafurahi sana nikikamilisha kufanya nao kazi pia.
Okay, sawa.
Yeah. Na wengi wako wengi lakini
Tumetaja No, hao watano wanatosha. Tumetaja hao watano lakini pia sijaona wewe ni msanii wa R&B, si ndio?
yes, yeah.
Lakini sijaona watu wenye mahadhi ya R&B ambao wamemweka hata mmoja.
Bana, hilo kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Ben Paul, kuna Bele na kwenye R&B tena ndo usinipangie kabisa, naona ni wote, yani naomba ni wote kabisa.
Okay.
Yeah, kwa sababu R&B is, yani Ni mziki mmoja una heshima sana, classic sana ya kwa hiyo
Kabisa. Yeah, classic sana. So mzee, shout out sana. Na mimi naamini hakuna kinachoshindikana. Hicho ni plan ya kufanya kazi. Kwa fanyia kazi au mawazo ambayo unayo, sio? Mimi naomba achana na wabongo hapa alafu tujue tunafanyaje kazi.
I used to be the one to say I'm through, and now my heart is bigger than Godzilla. Used to wanna walk away from you, and now I'm begging, please don't cry me a river. Now I'm back. Na nimerudi na nini? Kwani naona mazigizaga, yeah. Mi naona mazigizaga, oh yeah. Mi nakoma, yeah. Mi nakoma, yeah. Oh yeah. E bana, katizame mzigo wa mazigizaga nimekuletea all the way from Mayunga.
Kabla hujamaliza bwana, mimi napenda sana ngoma ya Dongo ukana yako ni
Yeah, please don't go away. Yeah, please don't go away.
kama unaweza ukapiga hata mistari kadhaa tu. Mimi nahisi wengi sana wanaikubali hiyo ngoma.
Of course, na ndio hiyo nimeimba pale nyuma. Yeah.
Serious?
Yeah.
Labda pige chorus basi.
Okay. Please don't go away. Please don't go away. Yeah. I used to be the one to say I'm through, and now my heart is bigger than Godzilla. Used to wanna walk away from you, and now I'm begging, please don't cry me a river. Tonight we just gonna work it out. So tell me what's heavy on your mind. Need for the scream and talk to me. Don't let them neighbors hear us out. Don't need to fall in the trap of the devil, so we gotta fight till we get it right. You say I don't deserve a second chance, baby, same old cry when a girl heart is broken.
Yaani sana malizia basi, kwa nini uliamua kufanya na Akon na wakati kuna wasanii ambao wana mahadhi yako kama Ruby, kina Chris, kina nani? Akon naona kama alikuwa ni mtu tofauti, ajenda viral huenda.
Yeah. Unajua narudi kusema kwamba ile ilikuwa ni zawadi, moja kati ya zawadi.
Yeah, okay.
Kwa mshindi atafanya kazi na Akon, ataimba naye wimbo.
Okay.
Yes, kwa hiyo haikuwa na kukwepa.
Collab, yeah, okay, sawa.
Kwa sababu mshindi wa pili alikuwa kwenye season nyingine, yeye alifanya kazi na Keri Hilson.
Oh.
Yes, yeah, na Keri Hilson ndo alifanya naye.
Moja sana mzee, umetisha sana.
Shukrani sana, shukrani sana, big time.
Poa, yeah.
Yeah.